Niombe kwa leo, huu muda nilioupata niutumie zaidi, ni jinsi gani kijana anaweza kapata majanga mbalimbali kulingana tu na jamii inayomzunguka. Hajui ni jinsi gani anavyoweza kuenenda. Mazingira ya siku zote yanamsababisha awe katika majanga ama asiwe kwenye majanga. Amina. Sasa mimi napenda niwaulize tu swali moja, kwa sababu hata mahusiano si ni majanga jamani? Mahusiano ni majanga? Watu wanauana? Mna mfano mmoja? Amina. Lakini naomba asiwe mmoja wetu mahali hapa, si ndivyo? Sasa ninaomba watu watatu, mmoja upande huu, mmoja upande huu, mmoja upande huu. Changanya jinsia. Ajitolee tu kwanza, mmoja mmoja, changanya jinsia, chap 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 chap. Mmoja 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 mmoja, yes. Asante sana. Chukua karatasi. Itabidi uchane kidogo. Nimewapa karatasi. Ninaomba kwenye hilo karatasi jifikirie, ungependa mchumba wako aweje? Hautasoma wewe. Hautasoma wewe. Usio na wasiwasi, andika vyote, hautasoma. Amina? Hautasoma, usiandike jina. Mimi nitajua cha kufanya. Wewe andika ungetaka mchumba wako aweje? Kwa sababu si tunaongelea masuala ya majanga jamani. Tuanzie hapo. Andika chap chochote tu. Alafu uone mpango wa Mungu ulikuwa ni nini na wa kwako ni nini, na ndipo majanga yanapotokea. Amina? Na hapa dakika moja tafadhali. Naomba utulivu. Na wewe endelea kujiuliza kichwani, ningependa mtu, hebu mwangalie, mtathmini, awe mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, mwembamba, mwenye mwanya, mwenye nywele za singa, awe na six pack. Hebu waza, unataka aweje? Awe na miliki sijui kiwanda. Hebu endelea kufikiria ungetaka aweje. Kuna mwingine amesema ningempata kama madam pale. Amina. Bado. Usiondoke, andika chochote. Usi nani? Haya. Kunja kabisa, kunja kabisa. Kunja kabisa, kunja. Hatutaki mtu aone. Kunja, kunja, kunja. Mtazisoma kwa tofauti. Mbona kwako inaonekana? Usiondoke. Nawashukuru sana mliojitokeza, muwe na amani kabisa. Mungu amewaandalia fungu lenu. Sasa hakikisha uchukue cha kwako. Haya. Usichukue cha kwako, wewe rudisha hicho tu. Chukua hicho kingine. Yes. Haya. Atusomee dada hapa.
Ngoja tuwape hii mic madam.
Haya.
Wewe ni mkufunzi.
Sawa, asante sana.
Ngoja tufanye.
Haya.
Haya, soma.
Tusomee.
Mweupe mrefu kiasi fulani.
Rudia tena.
Mweupe mrefu kiasi fulani.
Mweupe mrefu kiasi fulani.
Hapo mimi sijaelewa alivyoandika. Hapo.
Angalau anamheshimu Mungu. Angalau anamheshimu Mungu.
Angalau anamheshimu Mungu.
Ameandika vitu viwili. Mweupe mrefu angalau, so mweupe mrefu kiasi fulani angalau anamheshimu Mungu. Hiyo ndio definition, description.
Haya.
Haya.
Asante.
Mwingine baki hapo.
Mrefu kidogo, maji ya kunde, sio mnene sana, mtu wa kawaida tu, mwenye maisha ya kawaida, angalau wastani na moyo wa kumcha Mungu.
Asante. Yes. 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 Amina. Kaa hapa.
Sogea, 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 sogea.
Sogea.
Hapa. Soma, sio mshamba. Soma, read.
Nataka asiwe mlevi wala mvuta bangi na awe mcha Mungu.
Amina.
Haya.
Nitumie ipi hapa? Wameniambia kuna ambao.
Sawa.
Amina. Angalau vijana wetu wanamcha Mungu. Unafikiri swali hili ningeliuliza sehemu fulani ningejibiwa hivi? Si ndio eh? Sasa uzuri mmoja tuliposimama, ninawapa kazi nyingine. Tuliposimama hapa kuna vitu kama draft hivi. Mungu ametutengenezea draft kwamba kimbia mara moja kakae kule wewe. Kakae kwenye draft na usimama hapa.
Hizo hapo kwenye nani, hapo kwenye pavement.
Hapa.
Si unaona kama vidraft fulani hapo ulipokanyaga?
Yeah.
Nyewe mlioko hapo hai.
Tulingane. Ehe, Mungu ametuandalia maisha kwamba nikitaka nimpate mchumba wangu nipite kwenye laini hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo nikienda moja kwa moja nitamkuta. Si umenielewa? Lakini sasa kwa sababu ya tamaa zangu nitaenda hivi, rudi hivi. We hapo nenda kule. Nenda pale kama pale mwanzo pale. Alafu nitawapa kwa sababu. Yes. Badala niende hivi nimkute, ninaanzia huku. Nitataka awe mwenye gari, nyumba nzuri. Mmenielewa? Naendelea kumwacha. Naendelea kumwacha, umeona eh? Awe anaenda safari za Dubai. iPhone 14. Umeona? Range Rover. Si umenielewa? ATM iteme. Klabu niende night. Unaona namuamua ninavyomkimbia yule wa kwangu ambaye Mungu amenipangia. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nitadumu naye? Angalia, nitakuja kukutana naye mahali gani huyu mtu? Nitakutana naye? Tutadumu? Aha, sasa mpango, njooni. Mpango wa Mungu maishani mwetu, tusipomuomba yeye atuonyeshe, ndio tutafanya vitu kama hivi. Sasa nitaomba hapa, nimekuja na karatasi kadhaa. Nimejaribu tu kuona jinsi tunavyoweza kuwaza mpango wa Mungu. Tusomee. Ya kwanza ni mpango wa Mungu.
Toeni vile viti mviweke barazani.
Tusome.
Vile viti pale vinanyeshewa.
Cha Mungu,
Mcha Mungu. Yeye amekuandalia chumba ambaye ni nani? Mcha Mungu.
Viti barazani, mvua inanyesha.
Namba 2,
mwenye huruma,
mwenye huruma. Ukiumwa atakuhurumia. Atafanya majukumu yako just because you are sick. Na hata kama umepata ulemavu kwa sababu ulikuwa mweupe ukaungua ukawa mweusi, bado ni wako, anakupenda. Si ndivyo jamani? Ehe.
Barazani.
Mwingine
mwenye kujali,
mwenye kujali, anajua mama leo anatakiwa avae kitenge cha WAWATA na baba naye avae suti. Unaona? Ehe. Ingine,
upendo wa dhati katika hali zote.
upendo wa dhati katika hali zote, uwe mgonjwa, uwe mzima, uwe mjamzito. Si tunajua tunaweza tukapunguza yale mambo kama ukishakuwa mjamzito, ukiwa ndani ya ndoa. Lakini kwa hiyo yeye basi anajua bado huyu ni mtu wa madhabahuni, lakini nilimpewa na Mungu, kwa hiyo natakiwa nisimamie sheria.
Madam Rosemary, umesema kupunguza yale mambo.
Yes.
Kuna watu siku hizi wanafanya mpaka karibu mtoto anazaliwa.
Yes. Tutafika huko.
Sasa hiyo ni mbaya.
Tutafika huko kwa sababu tunaleta magonjwa nyumbani.
Hai. Ndio.
Kunia mamoja. Kunia mamoja. Kukuza uchumi wa familia.
Msipoweza kuelewana hamtaweza kukuza uchumi wa familia. Hilo gari, hilo renji, iPhone 14 itakuja kwa sababu mna nia mamoja. Usisubirie yawe naye alafu ukaifuata alafu useme mtadumu. Amina.
Mwenye uvumilivu.
Mwenye uvumilivu. Mungu amekuandalia mtu mwenye uvumilivu, anavumilia yote. Mmepata chakula leo, sawa, mmekosa, anavumilia.
Msikivu.
Msikivu. Sio yule mwanamke kengele, mwanaume kengele, yani kila saa ni mnafikiri ni Kosovo na NATO ndani. Amekuandalia mtu sahihi.
Madhaifu yako ndio nguvu yake na madhaifu yake ndio nguvu zako.
Hii ni ya mwisho. Madhaifu yako ndio nguvu yake, na nguvu yako wewe ndio udhaifu wake. Niwaulize kitu kimoja. Wote tunafahamu zipu. Zipu, zipu, zipu. Mmeshawahi kuichunguza vizuri zipu? Hivi ikilingana itafunga? Mlima mlima itafunga? Bonde bonde inafunga? Sasa tunatakiwa wanadamu tuishi kwa mfano wa zipu. Mwenzako akiwa bonde, wewe unakuwa mlima. Zipu inafunga kwa maana maisha yanaendelea. Mmenielewa? Mmenielewa kwa makini? Kama umenielewa, wave. Amina. Kwa hiyo wakati wewe una mapungufu fulani, hakukimbii. Ilo pungufu lilonalo Mungu amemwandaa yeye awe na nguvu kwalo, ili maisha yafanyaje? Yaendelee, ifunge kama zipu. Amina.
Mwenye kusamehe na kusahau.
Mwenye kusamehe na kusahau. Unafikiri utaenda kuolewa na malaika? Nani anaolewa na malaika au anaoa malaika? Tumeumbiwa wanadamu, tunamkosea hata Mungu, si ndio? Lakini tuumbiwe kufanyaje? Kusamehe na kusahau. Sio kila siku unanifanyia hivi. Hapana, ile siku ni mpya, acha imalizike na upya wake. Amina. Cha jana kisije leo wala kisiende kesho. Amina.
Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu. Tuwe tuna unyenyekevu jamani.
Mkweli.
Mkweli, hapo kwenye ukweli sasa. Asanteni sana, mnaweza kwenda. Hapo kwenye ukweli. Familia nyingi, hili ni janga sasa. Familia nyingi, baba anaweza akafariki akaacha mali kama zote, ama mama. Lakini kwa kuwa walikuwa hawanii mamoja na wakuwa hawako wa kweli katika kuchuma na katika kuhifadhi zile mali, mwisho wa siku familia inazipata. Kwa hiyo sasa sisi vijana tulioko hapa tunaosikilizana saa hizi, tukawe chachu ya kubadilisha haya. Tusipende mtu kwa sababu ya mali. Tumekuwa Wakristo wa Katoliki, tumtafute mwenzetu katika Ukatoliki, tutapata amani. Tena mbaya zaidi, ukitoka kwenye hii dini yetu hii ukaenda nyingine, wanawake wengine hawaruhusiwi kumiliki mali. Sasa dini hii ndio bora kwa sababu ni ya mume mmoja na mke, mnaachana. Nimesikia na sheria akisema mnatakiwa kuachana, na hatuombi kuachana, sivyo? Hilo ni janga la kwanza. Sasa kwa hiyo kwenye mahusiano sasa, kwenye mahusiano ndipo tunapoanza kuwaza, ndipo tunapoanza kuchanganyikiwa. Tulikuwa kwenye maisha ya baba na mama, tukaja chuoni, tunakaa hostel, tunaona kama tunaweza kufanya mambo yetu wenyewe, kwa sababu tunajua kanuni ya kijana ni mtu anayejitambua na ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi ya maisha yake mwenyewe. Niwaombe vijana, ni kweli mnajisimamia, lakini hatuwezi peke yetu, hatuwezi Tupige magoti tumuombe Mungu na tuishi Ukristo wetu, tutafikia yale malengo. Mwambie Mungu, ni nani anajua hapa ameumbwa na nani? Ameumbwa na nani? Na Mungu. Amina. Kama Mungu, una uhakika Mungu amekuumba ndio maana uko hapa. Basi huo uhakika ulionao umeumbwa na Mungu ndio maana uko hapa. Mwambie Mungu, wewe uliyeniumba, unanijua, naomba mtafute mtu ambaye atafanana na mimi katika kutimiza mapenzi yako. Amina. Kwa imani hiyo hiyo unajua, I'm existing because of you, my creator. So do something. I need my partner. Amina. Au kuna mtu nimemwacha? Ninahitaji mwenza. Kwa hiyo unamshirikisha Mungu tokea mwanzo, naye atafanya. Hilo ni janga la kwanza ambalo nimeona nilizungumzie. Kuna mtu mwenye swali hapo? Amina? Kama kuna swali nakaribisha. Naomba niongelee kipengele cha pili, teknolojia. Mimi naongelea kama majanga. Teknolojia tukiitumia vizuri, teknolojia inatupa ajira. Amina. Tukiitumia vizuri, teknolojia inaweza ikatusaidia tukaongeza kipato kwa kufanya biashara. Biashara za mtandaoni ambazo zinaruhusiwa. Lakini nyie ni mashahidi, naamini hamtakuwa mmoja wenu mahali hapa. Sasa hivi vijana tuna akaunti nyingi nyingi za mitandao ya kijamii. Kama upi jamani? Facebook nyingine, Instagram nyingine, WhatsApp nyingine, Twitter na nyingine, TikTok nyingine na nyingine nyingi, si ndio? Kuna na Imo, Skype, ndio. Sasa unakuta kijana wa kike amejipiga picha ya uchi, anajiandika kule ninamtafuta full, yaani hata anatafuta mchumba. Kwa design vile atakaa apate mchumba. Au mwanaume, au yuko uchi kabisa. Au na mwanaume ana six pack. Hivyo tutapata mchumba. Sasa hii inakuambia kama majanga kwa pande mbili. Moja, ilitokea siku moja, I'm telling the scenario, na hapa kama ka hadithi. Kuna watu walienda kufanya interview mahali.
Sikilizeni jamani. Makini, makini, makinika.
Kuna watu walienda kufanya interview mahali, wakaulizwa majina yao, wakaulizwa una account Facebook, Instagram na Twitter. Wakasema ndio, tupe hao majina. Kuangalia wakakuta wametupia hizo picha za namna hiyo. Ana ajira tena huyo? Mmenielewa? Haya, na mchumba wako Mungu aliyekuwa amekuandalia anakuja hivyo hivyo. Anakuambia naomba akaunti yako ya Facebook. Anakuta umetupia zile picha zako zile. Sasa ile angetakiwa aone ule mwili yeye wakati ukifika. We dunia nzima imeshaujua. Kuna mume hapo? Kuna mke hapo? Hayo ndio majanga tunaongelea. Sasa nini kifanyike? Sisi watoto na vijana wa Kikristo tutumie mitandao ya kijamii kwa faida. Kwa faida. Bora basi wewe unatupia kila siku mstari mmoja wa Biblia ili hata kwayo mtu aokoke kwa kupitia mstari. Hata alikuwa haendi kanisani aje. Kweli, kwa sababu imefikia hatua sasa unakuwa umeshaoza alafu wewe unajiona uko sahihi. Ni kitu kibaya sana niliona tena hata sio siku nyingi. Na ni vijana hawajafunga hata ndoa, basi tujue hata ni ndoa. Amebeba ujauzito wake na huyo aliyempa ujauzito wote wako uchi, wakapiga picha, wakatupa dunia ione kilichotokea. Sasa niwaulize, huyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtoto wa namna gani? Baba na mama wako pale wako uchi. Sasa kitakachozaliwa kitakuwa mara ngapi sasa? Nyie mnaona?
Kitakachozaliwa kitakuwa kisheru.
Kwa hiyo tunataka tutengeneze kizazi cha namna gani? Kwa hiyo sisi hapa tuwe ambassador, tuwe mabalozi.
Tuwaambie yanafanyika sio sahihi. Yaani naongea kwa uchungu hapa kwa sababu mimi ni mama na mimi na vijana eti, si ndio? Inauma. Inauma sana. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii tuitumie vizuri. Yani kwani ukivaa nguo yako nzuri kama ulivyovaa sasa hivi hapa, kama unataka kuandika hapa labda ukitaka kusaidia hata shilingi 5 5 tumsaidie huyo bibi, Mungu atakufanyaje? Unajua atakuongezea miaka mingi na heri duniani, si ndivyo jamani? Hilo ni janga au sio janga? Na namna ya kujizuia tumeshajua hiyo. Amina. Kuna mtu mwenye swali hapo? Kuna janga lingine. Hili janga sasa ni janga la usasa. Usasa. Nikiongelea usasa ni nini? Kuna ile mtu anakuona ukienda kanisani ni ushamba. Yaani yeye anahudhuria kule kwingine kwingine. Sasa ukishaanza kuhudhuria huko kwingine, lazima utakutana na wale. Hivi mtoto wa kiume anapovaa nguo kama za kike, anatembea mwendo kama wa kike. Nasikia mliimba wimbo hapa niliusikia. Zile dalili anapoanza, wewe kijana unayemwona hapo pembeni, hutaki kumrudisha kwenye njia sahihi kabla hajafika kule mbali ambapo sasa ni dunia sasa itamchapa. Kwa hiyo niwaombe vijana wanapoanza kubadilika tu, si unajua ni rika eh? Ni kama vile zamani tulikuwa tunapenda kucheza rede. Kulikuwa kuna kikundi fulani, yani lazima ijulikane wote hao watakuwa kwenye rede sasa hivi. Mnaelewa? Kwa hiyo kuna hili kundi ambalo tuna haya mambo sasa. Anaanza kununua sabuni eti awe mweupe, mwanaume, mtoto wa kiume huyo. Anaenda ananunua kabisa bikini nani, bikini anavaa. Yes, naongea maana ni kweli. Nasema tupone. Sema tupone. Ukishamwona kaka yako ananunua bikini au ananunua tight ndogo ndogo hivi anavaa, au anakuomba kipochi. Hivyo. Kwa hiyo tunaomba jamani, hawa watu tuseme nao. Wanaweza kafanya vile kama show hili na wao uingie huko. Lakini kiukweli hapa ndo napenda niongelee kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ikitokea umeshaingia kwenye hicho kitendo kama ni mtoto wa kiume, uwezekano wa kurudi kuwa mwanaume tena haupo. Ni yani hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa kiume unajulikana, si ndio jamani? Sasa ule uchafu unapoingia kwenye kiuno chako kwa njia hiyo hiyo mnaoijua ya Sodoma na Gomora, hakuna namna ambapo utaenda bafuni utoe tena huo uchafu. Si ni kweli naongea? Hebu semeni, sema tupone. Sasa ikitokea unataka kurudi kuwa mwanaume, hautaweza tena, utapata msongo wa mawazo, si ni kweli? Unataka uwe baba wa familia, huwezi tena. Halafu mbali na kutaka kuwa baba wa familia ukashindwa, kwenye jamii unajiona hufai tena. Basi kwenye matibabu sasa, njoo. Matibabu ni gharama. Hata kama wakati ulidanganyika, ulipewa hela, hiyo hela haita exist milele. Si umenielewa? Lakini kwa nini anayotokea? Ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa mtazamo. What is your attitude today? Attitude. Mtazamo wako kama kijana. Have you have any ndoto? Yani una ndoto gani? Na umepanga njia gani kufikia hizo ndoto? Unataka uamke ukutane na range hapo? Hapana, si ndio? Tumejijengea mazingira ya kuwaza vitu vya kuja kupewa. Mtoto wa kiume anataka apewe, mtoto wa kike naye anataka apewe. Lakini sasa hivi najaribu kusema watoto wa kike wanajitambua. Lakini tusifurahie. Mimi ninaamini mama yenu hapa, tusifurahie, ni janga. Na nitawaeleza kwa nini ni janga. Mungu angeamua, angeanza kumuumba nani wa kwanza duniani? Angeanza na Hawa, si ndio? Lakini alianza na nani? Alianza na nani? Amina. Alianza na Adamu. Kwa hiyo mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume Ndio Mungu alimtangaza rasmi kwamba yeye akianza sisi tutakuwa wasaidizi wake. Sasa unafikiri kama yule muhusika hayupo, we msaidizi utaweza vyote vya kwake na vya kwako kila siku? Ni janga. Kwa hiyo hichi kitu kwa kweli kinaumiza. Mimi na mzigo kabisa kama mzazi, naombea sana vijana wa kiume, kwa sababu vijana wa kiume kwanza hata kwenye kuzaliwa tu ni wachache. Vijana wengine Mungu amewaita kwenye wito kama wa baba yangu hapa, baba padri. Alafu vijana wengine wanaitwa kwenye ule mwito wengine wa brothers. Sasa hiyo iliyobakia theluthi tunatamani sasa wawepo wajenge familia na wenyewe tena wamegawanyishwa. Hiyo inaitwa biological weapon. Ni mpango, yani ni silaha za kibiolojia, kwamba wenzetu wametuangalia akasema Waafrika wana immunity za kutosha. Waafrika hata kwenye corona waliweza kuresist. Sasa tuwapunguze kwa namna gani? Tumewapelekea family planning, wamekuwa werevu, bado wanazaliwa wengi. Kwa hiyo chanzo cha watoto kuzaliwa ni wa kike au wa kiume hapo? Wanaume ndio wanasababisha watoto wazaliwe, si ndivyo? Sasa mwanaume tukishaweza kumzuia akakosa uzazi, kwa namna hiyo tutamrubuni kama hivyo. Atakapokosa uzazi, mtoto wa kike utabeba mimba kwa njia gani? Amina. Kwa hiyo huko tunakoenda hakutakuwa na uzao, si ndio?
Wamesema utapata kama wanaume wote wanakuwa mashoga, mtoto wa kike unapata mimba kwa namna gani? Wewe.
Kumbe ndivyo mlivyosema? Hapana. Umeona? Kwa hiyo ni biological weapon. Tuwe makini sana na tuwaambie na wenzetu. Sawa eh? Hani haifai. Kwa hiyo tujitahidi. Mtoto wa kiume, tambua thamani yako. Have positive attitude. Na jinsi ya kuwa na positive attitude ni vipi? Hata kama unajua mazingira ya familia yenu ni magumu, lakini una afya njema kama hivi, usibweteke. Nenda kalime, kafanye biashara, basi aidhuru. Hata fanya hata vibarua baadaye ya muda kupalilia palilia huko, utapata hata kianzio fulani cha pesa ambacho kitakupa mwanzo wa kufanya jambo lako fulani. Na kwa kudunduliza, hata kwa kuwa na kuku mmoja au mbuzi mmoja, itazaa, itaendeleza mtaji wako. Na nikuambie kitu, hakuna kitu kizuri kujiamini kama kuwa na uwezo wa kuwa na kuzalisha shilingi 10 yako mwenyewe. Mimi niwaambie, mimi nimetoka kwenye mazingira ya kawaida kabisa, baba padri anafahamu. Zamani walikuwa watu wakishavuna, Umenielewa? Wakishavuna tunaenda tunaokota yale ya masalia. Tunakuja tunapukuchua, tunapata saado kama kadhaa za mahindi. Tunauza hizo. Ndio tunatengeneza, tunapata hata uniform na madaftari. Umenielewa? Ndio maisha tulipotokea. Nyinyi meza, ninyi ni wa magari ya njano, hamtanielewa. Lakini nawaambieni ukweli. Ni ukweli kwamba tokea zamani tumetengenezwa katika mifumo ya kufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi hata kama ni kidogo kiasi gani, itakulipa. Itakulipa. Sawa jamani? Sawa eh? Kwa hiyo tukiwa na positive attitude kwamba mimi ninataka kuja kuwa fulani ajaye, ukasoma kwa bidii, ukajiwekea malengo yako, na ukipata challenge. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa nasoma, ikatokea yani ndio hivyo nimedondoka, nikapata ujauzito. Naongea vyote hapa tuponi, si ni majanga tunaongelea. Nikatokea nimepata ujauzito, nifanyeje? Nimeshaanguka nina ujauzito, nafanyaje? Natakiwa nitoe? Natakiwa nitoe? Namna ya kukabiliana na majanga. Sasa hapa anakuambia kameze P2. Sasa ndo hapo nataka kuja kwenye hilo ndo janga sasa. Kuna vidonge vinaitwa PP, P2 na vingine na vingine hata sivijui vingine. Hivi vidongo mnaona sasa hivi ambavyo watu hawapati ujauzito Ameolewa alafu Amina ameolewa alafu hapati tena Ujauzito, kwa sababu ameshatumia vidonge vya uzazi wa mpango, ameshatoa mimba, ameshatumia hizo pipi pipi zinazosema zinauzwa. Mwisho wa siku hizi pipi zina madhara gani? Kwanza kabisa inaleta, kwanza inaua, wewe unakuwa tayari ni muuaji namba moja, si ndio? Lakini madhara ya pili inaleta shida ya kansa. Umenielewa? Kansa ya kizazi. Wewe mtoto hata una miaka 25 unatolewa kizazi. Kwa hiyo ukija kuolewa kwenye ndoa yako ni kopo tu kama makopo mengine ambapo umetaka wewe. Hivi inapendeza kweli? Tujitunze, si ndio? Lakini cha tatu, psychological. Utakuwa sawa wewe ukishaua unakuwa sawa. Ila mimi naamini utakuwa sawa kwa sababu gani? Kama kweli ukitubu, ukaenda ukaungama na ukaahidi kuacha, Mungu wetu ni mwenye neema, ni mwenye huruma, anasamehe. Ila usiende hiyo njia sio nzuri, kwa sababu hata wewe mwenyewe utaweza kupoteza uhai wako, si ndio jamani? Kwa hiyo tuache kabisa kutumia hayo madawa. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo, beba mimba yako, lea hicho unachokula wewe ndicho atakachokula. Na baada ya hapo utakuja hata kuomba hata kazi kwa mtu. Utapata kazi, mtoto atakuwa. Usione kama ndio mwisho wa matatizo. Na kijana, kwa namna yoyote ukakuta umekutana na challenge, the only solution to overcome the problem is to face it. Is to face it. Kwa sababu knowing the problem is half done. Umeshajua kwamba nimekutana na tatizo, hiyo ni nusu ya kulisolve. Alafu namna ya pili ni kuona namna gani bora ya kuweza kutatua changamoto yako. Niwaombe. Kuna mtu unakuta alivyokuwa labda mazingira yake, alivyokuwa shule ya msingi, alidanganywa na pipi, akili ilikuwepo haijakaa vizuri kwa kiume, akaanza ule mchezo. Lakini sasa hivi kadri siku zinavyoenda amekuwa na akili. Si amekuwa na akili? Waone watu ambao unawaamini. Mfate hata kama ni father, mwambie father, nina shida. Na mimi shida sitaki. Atakushauri na atakuongoza na utaenda hospitali. Utasaidika, naamini utasaidika. Changamoto mwingine, vijana wanaingia kwenye madawa ya kulevya, sigara na nini, bangi na nini, ugoro na nini tena, wanavuta mpaka gundi ya viatu na nini tena, msiache kusema spiriti na nini tena na nini, gongi. Ndio maana anaweka mpaka kwa bibi, yani yeye maisha ameshamshinda. Mmenielewa eh? Ndio maana anaweka huko. Yaani ameshakosa pa kuweka mpaka anaona huko ndo kwa kuweka. Na madhara ni kama nilivyosema, tunapata magonjwa mengi. Sawa? Niwaambie P2 ni dawa ambayo iliwekwa in case mtu endapo mtu amebakwa ama wale vichaa barabarani tunawafahamu, imetokea amepata mimba isiyotarajiwa ya hivyo, kile kidonge kinatumika once, yani mara moja afu basi, ni kwa ajili ya kesi kama hizo.
Endapo
Lakini binadamu si unajua kila siku wanakuwa waerevu, wanaitumia kila siku. Sasa ile pale inaenda kuondoa vile vimelea vya kuchavusha yai la kike kila mwezi, ovaries.
ovaries na follicles, zile follicles na ovaries.
Kwa hiyo ile zinameng'enywa zinaisha. Kwa hiyo kadiri unavyozitumia ule mfumo, sio lile yai tu, ile homoni zinafanyaje? Zinaendelea kuharibiwa. Kwa hiyo utakapokuja kuhitaji mtoto hutampata tena.
Unaona hapo eh? Hapo babaya utaje kupati mtoto, mama mkwe anasema unajaza, unakunywa tu unajaza choo.
Tena. Na pia sasa inaleta tena changamoto ya kukua kwa mifumo mingine ya homoni na kuleta aina za kansa kama
Na mawifi. Cervical cancer.
kuna kansa ya shingo ya kizazi, Malignant na alafu kuna kitu ambacho nilikuwa nasahau kusema. Jamani, nitakisema kwa sababu nimekumbuka.
Sema tu dada.
Kuna kirusi kinachoitwa Human Papilloma Virus, ila mara nyingi kinaitwa HPV. Hebu rudieni. Ukidownload kwenye simu yako ya smartphone utasoma vizuri zaidi. Human Papilloma Virus hichi ni kirusi kibaya sana. Kwa mwanaume hakina madhara makubwa, ila ikitokea sasa umecontact, labda umeshave mwanaume, kuna vitu kama chunusi vinakuja vina matawitawi, kinakuwa kina matawitawi alafu kinawasha. Nikisema hivyo mnanielewa? Kinakuwa mkidownload mtakiona. Ukiwa na hicho kirusi sehemu yoyote ya mwili wako, nenda hospitali ikatolewe, kwa sababu hicho kinasababisha kansa. Na kinasababishaje? Inakuwa kama mushroom. Mushroom uyoga.
Uyoga.
Uyoga ukilala asubuhi haupo, asubuhi si unakuta upo eh? Kwa hiyo na yenyewe ikitokea imeingia sehemu yako ya siri kwa siku moja, kwa sababu kuna damu ya kutosha kule, kizazi chote kimejaa nini? Hicho kirusi. Kwa hiyo unatakiwa ni ukatoe hicho kizazi haraka ama ufe tu kwa kansa. Kwa hiyo ukiona mahali kipo sehemu yote ya mwili wako, uwe wa kiume au wa kike, naomba tu ujitahidi kwenda hospitali, inatolewa. Yaani hata sio dakika ngapi tu unatoka. Nimesema hivyo kwa sababu watu unakuta wanacho wanakikata, damu zitaendelea kumwagika sehemu nyingine, alafu kinaendelea kusambaa, kinaingia kwenye kwa ndani. Hiyo kansa hiyo ndio maana unaona kama kansa imezidi sana, ni hicho kirusi hicho. Yaani hicho sana hicho kabla ya vingine. Kwa hiyo tusome sana hicho kirusi kinachoitwa nini?
Jamani.
Nimewiwa kusema hivi kwa sababu ndicho kinachoongoza kwa kansa. Sawa eh? Human Papilloma Virus, PV.
Virus HPV. Makofi na vigelegele.
Asante. Haya, kuna swali lilikuwa lijajibiwa. Wewe kwa sababu si wa kiume, wa kike nitakujibu. Tuna namna ya kusafisha tu. Ukichuchumaa, ukimwaga maji, kuna namna tunajiminya wenyewe tunajua kunasafishika. Si ndio jamani? Si ndio? Wameshanielewa wale jinsia kama yangu, si ndio eh? Kunasafishika, tusiweke vidole. Amina.
Amina.
Haya, naamini nimesha jitahidi kujibu maswali yenu.
Epa makosa madogo madogo. Kuna mahali mwalimu mwezeshaji, mtu alitaka kufunga ndoa, akataka yule binti akataka keki, na keki ililetwa na Fuso bibi harusi, na alitaka iandikwe hii maneno haya, waraka wa kwanza wa Yohane 4:18. Andika, soma moja, tusomee waraka wa kwanza wa Yohane. Yohane barua ya kwanza, Yohane 1:4-16. Soma
Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini.
Yohane barua ya kwanza
4:16.
4:18, 18.
Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu haina sababu.
Ehe. Sasa alitaka hiyo keki mwalimu wetu iandikwe Yohane 1:4-18. Wale bakers wakawa wamesahau, yani yule binti alisema in love there is no fear. Ndio surprise nataka kumpa yule bwana harusi pale siku ile. 1 Yohane 4:18, penye upendo hakuna woga. Wale bakers wakakosea ile moja, ikawa ni Yohane 4:18. Yule mume akashuka pale haitebo, oi kwa heri. Endelea mwalimu. Dakika 3.
Asante. Isaya 43 anzia mstari wa 5. Ni dedication yangu kwenu.
Wow. Geuke mwenzako mwambie wow.
Nilitunga wimbo huu na watoto wangu, ila nitaimba kidogo tu wakati mnautafuta.
Okay.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na mimi nimekupenda.
Kwa sababu hiyo nitatuma watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa maisha yako. Nani ametupatia tusomee?
Wow. Soma hapo, njoo ingia hapa, njoo hapa. Haya, soma cha. Angalia watu.
Isaya 43, Isaya 43 aya 4 hadi ya 5. Kwa vile mnatamani mbele yangu.
Ano, mstari wa 5.
Mstari wa 5. Msiogope, maana mimi nipo pamoja nanyi. Nitawarudisha wazao wenu toka mashariki, niwakusanye kutoka magharibi. Neno la Bwana.
Endelea hapo hapo. Mpaka
Nitaiambia kaskazini, waache waondoke, na kusini, usiwazuie. Warudisheni watu kutoka mbali, kutoka kila mahali duniani. Kila mmoja hujulikana kwa jina langu. Niliwaumba wote na kuwafanya kwa ajili ya utukufu wangu.
Mmesikia eh?
Neno la Bwana.
Amen. Sasa unasema nitambulishe Mungu wangu, nitambulishe ulimwenguni, nitambulishe Mungu wangu, nitambulishe ulimwenguni.
Wow.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Simameni basi, simameni. Simameni basi, relax. Haya.
Twende.
Haya. Simama ndio tunamaliza kipindi.
Nitambulishe Mungu wangu, nitambulishe ulimwenguni, nitambulishe Mungu wangu, nitambulishe ulimwenguni.
Oya.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na mimi nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa maisha yako. Amina.
Wow.
Mtu yeyote asiudharau ujana wako. Nilikuwa napenda kama mama niwaambie maneno yafuatayo. Ni matamanio yangu kama mama kumuona kila kijana awe anaweza kujiheshimu, awe mwadilifu, awe na ubora katika utoaji wa huduma, na mwaminifu na mwenye hofu ya Mungu. Furaha yangu ni kuwasaidia vijana kufikia ndoto zao kwa njia iliyo sahihi. Father, najua unafahamu kwamba nina mambo mengi ya kuongea na vijana.
Najua tukiwaiteni siku nyingine alafu tumuite tusimuite. Sikia?
Amina. Kwa hiyo nitaomba
Kongamano lingine uko hapa siku nzima.
muongezee muda siku nyingine. Nawapenda sana.
Wow, asante. Tunampa 5 factorial.
Asante.
Simama. 5 factorial. Haya. 1 2 3 4 5. Haya. 1 2 3 4 5. 1. Alafu tunakushukuru sana mama kwa mafundisho yako mazuri. Uko vizuri. Tunabariki chakula kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.